Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa Karima. Karibu sana Ramadhan.
Alhamdulillah, nitaka hapa niweke tambihi. Kwanza, Al-Imam Al-Khatib Shamsuddin Muhammad bin Ahmad Al-Khatib Al-Sharbini ana kitabu inaitwa Mughni al-Muhtaj. Mughni al-Muhtaj sharh, anasharhisha Minhaj at-Talibin. Huyu amesema rahimahullah katika Mughni al-Muhtaj, wala yushtaratu at-talaffudh biha qattu, ni sio sharti mtu anafunga Ramadhani, sio lazima, sio sharti lazima atamke nia ya somu, sio sharti, sio lazima. Lakini kama wanasema Shafiia wanaona ni sunna mtu kudhihirisha, sio lazima. Kama amedhihirisha wao wenyewe wanasema sio, lakini sio lazima kudhihirisha. Nataka kutoa hapa tambii nyingine, tumesema hapa somu ya sunna ndio mtu yani kama ataweka nia baada alfajri haina shida, lakini sio maana yake wewe unafunga kesho Alhamisi au Jumatatu unasubiri unaweka nia baada alfajri. Lazima wote soma ayyamul bid 13, 14, 15 na somo Arafa, wote hii ni lazima uweke nia ni usiku kabla alfajr. Lakini hapo tunakusudia katika hala mtu dharura amesahau au hajakumbuka, unaweza au hujaweka nia kabisa, lakini utakuweka nia baada alfajr kama hujala, sunna inafaa, lakini fardhi hapana, fardhi lazima usiku. Lakini yote mtu kama anafunga somo ya kawaida lazima aweke usiku nia, sio asubiri mpaka asubiri. Lakini kama mtu apata dharura kama hivi, mtu ameamka, wewe chakula hamna, umesafiri hujakula chakula mpaka saa 5 mchana, chakula hujala, bora niweke sunna leo nifunge Jumatatu, haina shida. Kitu kingine, nia. Unaweka nia jumla jumla au kila siku unaweka nia yake? Yani mimi Ramadhani naingia, nisema Mungu, Ramadhani imeshandama mwezi, kuanzia sasa hivi mimi nafunga nia jumla jumla, kila siku siweki nia katika moyo, yani siweke azma ya nia, tayari ishaweka nia jumla jumla, hamna haja kila alfajr mimi niweke nia. Abu Hanifa anaona inafaa Ramadhani kama inaingia inaweka nia jumla mara moja, yani ibada ni moja, mwezi moja tu inatosha. Lakini jumhur ulama Malik na Shafiia na Hanabila wanaona hapana, ni kauli ni sahihi kabisa. Kwa nini? Yaani Ramadhani hata kama mwezi mmoja ibada moja, lakini ibada hii inakatika, unakula alafu nyingine unaanza upya, sio kama nyororo ameshikana. Katikati unakula, unafuturu. Sasa lazima kila siku upya uweke nia upya. Kama Mtume hapa anasema hadithi Hafsa radhiallahu anha, hadhihi qawli, hadha qawli sahih wallahu a'la wa a'lam. Naam, hadithi Sahl bin Sa'd, Mungu amridhie, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, la yazalu an-nasu bi khairin, khairi hawezi kuwa mbali na watu, au watu kutoka katika khairi. Khairi najua kila kitu khairi nzuri, watu kwao haikosekani khairi. Ma ajalu alfitra, madama mtu hapa anakusudia alshabih, mtu hapa anakusudia watu umefunga, anakusudia watu wafunga hapa, watu umefunga hapa. Nas ulama wanasema amun uridu bihi alkhusus, annas sio watu wote, na Waislamu tena uridu bihi alkhas alkhas, ambayo kwao Ramadhani ni wajib. Sio kila Muislamu ambaye Ramadhani atafunga. Ramadhani sharti yake mtu afunge awe Muislamu kwanza, awe baligh, awe baligh. Kama mtu hayuko baligh, awe aqil. Kama mtu akili yake hana akili timamu, Ramadhani kwake sio lazima. Vile vile mwanamke ambaye hana tahara ya mathalan ana siku zake au nifasi, sasa hao Muislamu haingii. Lakini mtu anasema anakusudia Watu kwao hakosekani, watakuwa na khairi kila wakati. Watu wanafunga Ramadhani watakuwa kwao khairi kila wakati, madama wao wanafuturu mapema. Kufuturu mapema, Mungu atakujalia khairi. Kwa nini? Hii sunna ya Mtume Muhammad. Yuko watu wa Shia mfano, baada ya adhana al-maghrib wao baada ya jua kuzama hao hafuturu, wao wanasubiri mpaka aonekane ni nyota, yani giza imeingia, yani mpaka nyota, unaona mwanga wa nyota, maana isha ishaingia. Ina kama mfano hapa sisi maghrib adhana Dar es Salaam siku hizi ni saa 1 kasoro 10, sio? Wao wanafuturu saa 1:30 au saa 2 kasoro 20 mpaka giza ingie. Hii kauli kinyume na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanaamini thumma atimu siyama ila al-layl, wanaamini ila al-layl, ila maana maa, yani fungeni pamoja na kidogo usiku, ila maana maa. Wao wanasema al-shabih kharajtu min Morogoro ila Dar es Salaam, minni kutoka na ila ni umeingia Dar es Salaam, hujaishi kwa Dar es Salaam. Hadithi hii inaonyesha Mtume anasema watu wanafunga khairi kwao hakosekani, watapata khairi na baraka maadama wanaharakisha kufungua. Kivipi? Baada ya jua kuzama, washaadhiniwa, nataka wao afuturu hapo hapo haraka, asisubiri mpaka usiku aingie. Umeelewa vizuri hapa? Kuakhirisha ni kinyume ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi nyingine hapa, hadithi qudsi, Mtume anasema kutoka Allah Taala, Mungu anasema ahabbu ibadi ilayya, katika waja wangu mimi nampenda zaidi, ajaluhum fitra, watu wanaharakisha kufuturu. Maana jua shazama, washaadhiniwa, wao wanafuturu. Hii hadithi qudsi baadhi ulama wanasema dhaifu, lakini Sheikh bin Baz mwingine anasema hii hadithi maqbul inda ahli alilm, yuko mtu ana shida kidogo, lakini maqbul mashhur inda ulama rahmatullahi alayhim. Sasa hadithi mbili hii inaonyesha Mtume anasema watu hakosekani kwao khairi. Watu ni watu gani? Watu wanafunga, kuharakisha kufungua. Na Mtume anasema hadithi, idha aqbala lailu min hahuna, imetokea usiku upande wa magharibi, wa adbara an-naharu min hahuna, nimeondoka mchana upande wa mashariki. Maana mchana ina connection na jua, jua inaondoka. Wa gharabat ash-shams, ile dawara jua mezama. Hata kama yuko porini kule hamna msikiti hamna adhana, kushona macho yako ile dawara ya nani ya jua imeshazama, kula hapo hapo, imeshazama kula. Na kama kwa mjini subiri adhana, maana yake wewe huoni, uko ndani ya nyumba huoni vizuri, huyu muadhin msubiri. Sasa kuna Islam yuko watu wanachelewesha kufuturu, hawa Shia Warafidha wanakula wanafuturu baada ya giza washasambaa kabisa, giza kabisa, wakati adhana ya Isha wanafuturu au karibu na adhana ya Isha. Panasema Dar es Salaam tunaadhini adhana maghrib ni saa 1 kasoro 5 mfano au kasoro 10, wao hawafuturu, wanafuturu baada ya dakika 40 au 1 hour. Wanategemea aya ambayo wameelewa vibaya. Mungu anasema thumma atimu siyama ila layl, Abu Tariq, ila layl, kisha timizeni, endeleeni kufunga somo mpaka usiku. Mpaka usiku ni wakati usiku unaingia au wakati usiku ushaingia, yani sehemu katika usiku inaingia au wakati usiku inaingia. Wao wanatafsiri lazima usiku aingie kipande kidogo, tafsiri hivi. Wanasema wanatumia aya katika Qur'ani. Mungu anasema wakati anaongea udhu, ya idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, ila almaraba, osheni mkono baka nini? Baka fungo ya hii fungo la mkono hii. Sasa inaishia hapa au inaingia kidogo?
Hasema ila maana maa al-ilsaq wal jam', wametegemea aya hii, sio? Umeelewa vizuri? Kwa sababu lugha ya Kiarabu ila inaonesha kidogo, ina kama unachukua wudhu lazima upande kidogo kidogo hapa, uishi katika fundo ya hapa, uishi hapa. Sawa. Tunamwambia Mtume Muhammad sallallahu Allah akamwambia waanzalna alayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, tumekushushia Qur'ani hii wewe ili umshereheshe watu. Mtume alikuwa anafungua mpaka usiku, anaingia giza, au anafungua wakati jua anazama, hapa hapo anafungua. Hii hapa sunna Mtume sasa mtufate. Anatumia aya wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, ay ma'a quwwatikum. Wanasema ila bimaana al-ilsaq wal-jam'u, lakini tunasema na ila inakuja Kiarabu maana inda. Maana vizuri. Sasa Mtume hadithi yake iko wazi, maana ila maana inda sio maa. Hii ambayo wao ni sunna, ndugu zangu Waislamu, mtu aharakishe kufungua haraka, lakini natoa tambii hapa, sio imam bado muadhin hajaadhini misikiti, wewe unaangalia tu hapa, usichezee somo yako. Kwa hadithi imekuja, sahaba wanasema siku Mtume sallam wakati wake tunafikiri mwezi umejua ushazama, tumekula, baadaye tumeona ni bado umeonekana, kumbe imefunika na mawingu. Naam, Anas bin Malik anasema Mtume Muhammad anasema tasaharu, kuleni daku, wa hakika fa inna fi sahuri baraka, hakika daku ina baraka. Hata kama wewe daku kula hutaki, ushashiba, angalau kula hata tende tatu, hata mtindi kidogo. Manake ni kweli mtu amekula daku hata kidogo usikii njaa, ina baraka. Tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Sahur manake nini? Sahur umekuja wakati wa usiku manane, unagawa usiku kwa mara tatu. Mfano sisi usiku wangu naingia saa 1, naingia saa 1 kasoro 10, na alfajiri iko saa 11 na robo siku hizi. Sasa gawa hisabu kuanzia adhana al-maghrib mpaka adhana ya pili, salatu khairu minan nawm, angalia masaa mangapi hii, alafu gawa sehemu tatu, gawa sehemu tatu, sehemu mbili toa ile inabaki inaitwa thuluth al-akhir. Mfano inaingia kama saa 8, 8 na robo, 8:30 mpaka saa 11 ni unaweza kula dako kwa muda hii tunaishi, yani kabla adhana dakika 5 10, sahur hii ni wakati sahar, الثلث الأخير. Unagawa usiku baada maghrib kuingia mpaka adhana ya pili. Watu wengine wanakosea, mimi nasikia wanasema salatu khairu min nawm adhana ya kwanza, wakati sio sahihi. Salatu khairu min nawm inakuja kwa adhana ya pili. Usichanganyeni watu, ni maana tuongee siku nyingine inshallah. Almuhim, sio saa 5 unakula chakula sema daku, sio daku ile unakula asha, unakula dina tu saa 4, saa 5, saa 6, sio daku. Maana Mungu anasema, anamsifu sahaba, wa bil ashari hum yastaghfirun, wakati wa sahar wao wanastaghfir usiku manane, kuanzia 8, saa 8:30, 9, 9:30, 10, 10:30 mpaka 11, kuanzia 9 kasoro mpaka 11. Hii masaa matatu hii inaitwa usiku manane au thuluthul akhir, yani tatu ya unagawa tatu usiku, tatu ya mwisho. Sasa kwa nini sahur umeitwa sahur au wakati umeitwa sahar? Maana anasema as-sahar inafanana sihir. Sihir ni mchawi, umeitwa sihir, yani huyu mchawi anafanya kitu chako anaficha, anatangaza mambo yake wakati watu umelala, umetulia. Huwezi kuona watu warukoruko hawa wachawi mchana, huwezi kuona. Unaona usiku ambao watu washalala wanafanya sihir. Umeitwa sihir, uchawi, maana mchawi anafanya mambo yao, wanakoroga washirikina wakati hii ambayo watu umetulia, watu wako nyumbani, yuko katika usingizi kali. Simeelewa vizuri? Na sahur umeitwa sahur, chakula inaliwa wakati watu umetulia mayumbani, umelala, yuko katika usingizi, na hata kutembea tembea inapotea kabisa. Au Dar es Salaam kwetu watu kwa macho masaa yote, lakini watu kijiji wanajua, ambao watu ambao imetulia sana. Sasa sahur umeitwa hivi sahur, na Mtume anasema tofauti sisi baina yetu Na baina ya chakula ya somo ya ahli kitab, akalatu sahar. Tofauti chakula yetu sisi na chakula watu ahli kitab, somo yao, afwan, asante. Somo yetu sisi na somo ya watu ahli kitab, tofauti yetu nini? Kula daku. Mungu anasema kutiba alaykum siyama kama kutiba ala alladhina min qablikum. Allah amefaradhisha juu yenu somo kama amefaradhisha watu kabla yenu umebewa kitabu, Yahud na Nasara. Sasa wao walikuwa mtu anafuturu hapo hapo anakula, amshasimama tena hali tena mpaka kesho. Lakini usiku wote tunakula neema ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wao walikuwa hawali daku. Hii neema ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa mzangu narudia, daku inailiwa kabla ya adhana alfajiri masaa mawili au 2:30 au 3, kuanzia saa 8:30, 9:30, 10:30, au muda inakula. Hata kama adhana bado dakika 10 au dakika 15 umekula hapa chakula yako ni nzuri, wakati wake nzuri kabisa. Inaisha kabla ya adhana dakika 5, inaanza thuluthi ya mwisho. Wallahu a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam.
He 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 he.
Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima.